Huku kukiwa na sintofahamu kubwa kuhusiana na uhusiano wa staa Manchester United Jadon Sancho na kocha wake Erik ten Hag. Nyota wa zamani wa timu hiyo Dimitar Berbatov amemwonya mchezaji huyo kwa kusema kama angekuwa kwenye zama za kocha Sir Alex Ferguson basi angefukuzwa. Jadon Sancho kwa sasa anatumikia adhabu ya kufanya mazoezi nje ya kikosi cha kwanza cha Manchester United huku kukiwa na ripoti kwamba hayuko tayari kumwomba msamaha Erik ten Hag baada ya kumpinga hadharani. Nyota huyo aliwashangaza mashabiki mara baada ya kichapo cha mabao 3-1 wakiwa ugenini dhidi ya Arsenal takribani wiki 2 zilizopita kwa kudai kwamba meneja wake amekuwa akidanganya kuhusu sababu iliyomfanya kuacha nje ya kikosi. Ten Hag alisema kuwa winga huyo alinunuliwa kwa pauni milioni 73 hakuwa akicheza katika viwango vinavyotarajiwa kwa mchezaji wa United katika mazoezi, lakini Jadon Sancho alitoa taarifa haraka kwenye mitandao ya kijamii na kuwataka wafuasi kutoamini kila kitu anachosoma. Akizungumzia sakata hilo, Berbatov alisema wachezaji wakati mwingine hujihisi ni muhimu sana na wanaweza kubadilisha kitu wanapozungumza hadharani, lakini ukweli ni kuwa huwa wanafanya hali kuwa mbaya zaidi. Sikupenda kilichotokea na Sancho angeenda moja kwa moja kwa Erik ten Hag na kuzungumza naye uso kwa uso na kufanya mambo kwa mepesi. Subiri tuone nini kitatokea. Kama kocha anakupenda, hata ukikosea njiani itakuwa rahisi kwake kukusamehe, kukuweka karibu na kuendelea kukupa nafasi nyingine. Kama hakupendi, basi hali inakuwa ngumu, utahitaji kufanya bidii zaidi ili kurejea kwenye timu. Jadon Sancho angefanya hivyo wakati Sir Alex Ferguson alipokuwa kocha, basi angeondolewa kabisa kwenye timu, kwani alikuwa akiamini hakuna mkubwa kuliko timu.